Umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo tuna struggle kutengeneza nafasi. Hiyo nafasi nayo mwalimu amezingatia kwenye call up ambayo ameita kwamba tuna struggle kwenye kutengeneza nafasi. Kwenye call up ambayo ameita kuna hao wachezaji ambao wanakwenda kufanya iwe sweet au iwe rahisi kwenye utengenezaji wa nafasi. Lakini pia nafasi ya ushambuliaji kwa upande wako umesema wameongezeka wachezaji kama Mbwana Samatta, Simon Msuva. Tumelitibu lile tatizo?
Hatujalitibu kwa 100% kwa sababu hata hao pia wakati ambao wanacheza bado hizo changamoto zilikuwepo.
Kuna wachezaji ambao wangeweza kuitwa na wakaziba hapo na kidogo tukapata ahueni.
Yaani ndo wale
Umemtaja Offen Chikola pekee.
Offen Chikola, unajua ukitazama vizuri timu yetu ya taifa tunakosa mawinga ambao ni creative zaidi.
Hawapo kabisa au hawajaitwa?
Yaani sijui niwekaje unielewe. Kwa mfano ukimtoa Simon Msuva kwenye kikosi,
Naam.
anayemkaribia kwenye ile quality yake ni Dinado na Clement Mzize.
Naam.
Wanaoicha wachezaji wawili tunajua shida yao kwamba ni wachezaji ambao wana kasi, wana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, wana uwezo mzuri wa kumlazimisha mpinzani afanye makosa. Lakini linavyokuja swala la finishing, ni watu ambao wanahitaji utengeneze nafasi zaidi ya 5 6 au wapate nafasi zaidi ya 4 5 ndio waweze kufunga bao moja. Sio kama umeelewa vizuri. Manake pia hawa wachezaji tuna mawinga watatu ambao ni competent zaidi, ambao ni Simon Msuva, Clement Mzize na Idinado. Sasa ukimpata mtu kama Offen Chikola kwenye timu, manake anakupa option kwamba inawezekana siku ya mchezo labda Nado asiwe kwenye kiwango kizuri, labda na labda hata na Clement Mzize asiwe kwenye kiwango kizuri, unaweza kumtumia pia Chikola kwenye hilo eneo. Unajua kuna shida moja na nadhani kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa kwenye selection ya wachezaji, kuna wakati hawazingatii injury, kuna wakati hawazingatii mchezaji kutoka kwenye fomu nzuri, kwamba unamuita tu kwa sababu unataka awepo kwenye timu ya taifa, lakini kuna muda unakuta humtumii kwenye eneo linalotakiwa. Kwa mfano kwenye michuano ya China, kumbuka kuna mechi moja ilibidi fullback wa Azam FC Pascal Msindo acheze kama winga, wakati kuna mawinga wazuri tu kama kina Offen Chikola, kina ambao hawakuwa international team. Umenielewa vizuri? Maana kuna muda unakuta tunalazimika kutumia wachezaji ambao hawachezi kwenye tunawatoa kwenye maeneo ya asili, maeneo yao ya asili, tunawapeleka kwenye maeneo ambayo sio maeneo yao ya asili wakacheze, ikiwa tuna wachezaji ambao ni wazuri wana uwezo wa kucheza kwenye hayo maeneo, tumeacha kuwaita national team.